Viwanja vipo Kigamboni Twangoma Mwembe Mtengu, bei shilingi milioni 4, ukubwa wa kiwanja futi 50 kwa 40. Kama mnavyoona, hao wengine tushawauzia, wamejenga nyumba kama mnavyoona hapo, bei shilingi milioni 4, naweza kulipia kwa awamu. Awamu ya kwanza isipungue shilingi milioni 2, afu nyingine iliyobakia unaweza kulipa kwa awamu, kulipa kidogo kidogo ndani ya miezi 6. Kama unavyoona usafiri unafika kwenye viwanja vyetu, na majirani zetu ndo wamejenga hapo. Kama mnavyoona eneo lipo tambarare. Hao wengine tumewauzia tayari washajenga. Eneo letu li hapo kama mnavyoliona. Unaona? Hao ndo majirani zetu wamejenga hapo. Ukubwa wa kiwanja futi 50 kwa 40, Kigamboni Twangoma Mwembe Mtengu hapa, kutoka barabara kubwa kuja hapa kwenye viwanja kwa mguu ni mwendo wa dakika 5. Kama mnavyoona viwanja vyetu ndio hivi hapo, na kuna baadhi ya watu washanunua kwa wameandikwa majina kama hivyo, kishanunuliwa tayari. Ona mazingira yetu hayo. Yetu hapo hiyo.
Kula kitu, kula kitu. Sana shemeji.
Unaona majirani zetu wamejenga hao. Viwanja vipo tambarare, bei rafiki tu, shilingi milioni 4. Kama unavyoona eneo lipo tambarare hilo. Hao ndo majirani zetu waliojenga huko kama mnavyoona. Viwanja vipo vizuri. Eneo letu lihapo hilo kama mnavyoliona hilo. Jiwaie mapema uje kupata viwanja hot cake. Ona majirani zetu wamejenga hapo mnavyoona wadau. Kila hapo wamejenga hapo. Eneo letu ndio hapo. Kutoka barabara kubwa Mwembe Mtengu hapo Twangoma mpaka hapa ni mwendo wa dakika 5 kwa kutembea kwa mguu. Wetu vizuri. Wao ujipatie viwanja vizuri vya biashara au makazi kama unavyoona mwenyewe. Mazingira yetu hayapo hayo. Uzia kama mnavyoona hapa na washajenga tayari. Ni sehemu ni nzuri, unanunua na kujenga tu kama unavyoona hapo. Naweza kalipia kwa installment, ukatoa awamu ya kwanza isipungue milioni 2, nyingine iliyobakia tunakupa ndani ya miezi 3 mpaka miezi 6. Kama unavyoona eneo letu hapo tumejenga. Unaona mazingira yetu hayapo hayo. Kama mnavyoona nyinyi wadau, sehemu nzuri, sehemu rafiki. Majirani zetu hapo kama mnavyoona wadau hapo. Kama mnavyoona wadau, watu wamejenga majumba mazuri mazuri ya kisasa. Wana majirani zetu hao. Unaona hapo kama mnavyoona nyinyi wadau, mazingira mazuri.